Mimi sina jibu, nachokwambia ni hujambo na karibu sana. Hii ni Hello Weekend mahususi kwa ajili yako wewe hapo, mahususi kwa ajili ya sisi kutafakari pamoja hapa tukiwa ni wanajopo kabisa tuliokamilika kamiligado. Mwanajopo nambari 1 ni wewe uliyepo nyumbani, nambari 2 ni mimi Mercy Mbaya, na ninaye nambari 3.
David wa Karungi.
Nilitaka kusema ubavu wangu wa kushoto. Ni kibatari changu ambacho nakibembeleza. Upepo usikizime.
Wala ungemsaidia mama kumwambia, angesema David unatuficha.
Tunayo furaha sana ya kuungana na wewe kwa siku hii ya leo. Tubembeleze upepo jamani, usizime kibatari. Ndicho ambacho tutakiangalia kwa siku hii ya leo. Tunaangalia jamani, upepo usizime kibatari. Kwa nini tunasema ni kibatari kipi? Hiki ni kibatari ambacho ni ndoa. Tutafakari pamoja kwa siku hii ya leo kuangalia jamani, ndoa ni kisima cha furaha au ni kisima cha maumivu? Kwa nini tunalizungumza hili? Tutakuambia mengi sana kinagaubaga na wanajopo tunao hapa studio kwa siku hii ya leo. Endelea kusalia nasi. Nikujuze, tuna habari ambazo tumezipata hivi punde ambapo Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo na amefanya uteuzi wa viongozi kwa hapa nchini Tanzania. Amefanya mabadiliko katika shirika la umeme TANESCO na katika kuna baadhi ya makatibu tawala ambao amewateua. Tuna taarifa ambayo tunakuletea hapa hivi punde, itakapokuwa tayari, itakapokamilika tutakusomea hapa. Na baadhi ya wengine ni wakuu wa taasisi mbalimbali. Tunaona kuna makatibu tawala ambao wamefanya uteuzi na punde utaiona hapo pia katika scroll yako hapo chini ambazo zinapita, tutakujuza hapa. Haya, tayari mkeka nimeshaupata. PDF ni kusema PDF imesha tema
kutoka kurugenzi ya mawasiliano.
PDF kutoka kurugenzi ya mawasiliano imetema. Sasa baadaye Shaban Maulid atakuja kutujuza hapa katika habari, lakini wacha nianze kukutajia juu ya wakuu wa taasisi ambao Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi. Rais Samia amemteua Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Lakini okay. Mbona hii PDF inanikataa leo? Sawa sawa. Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TANESCO Bwana Omar Issa ataendelea na majukumu mengine ambayo atapangiwa katika ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Amemteua ndugu Charles Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Na kabla ya uteuzi huu ndugu Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Anachukua nafasi ya mhandisi Peter Ulanga ambaye atapangiwa kazi nyingine. Amemteua mhandisi Gissima Nyamo-Hanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Na kabla ya uteuzi huu ndugu Nyamo Hanga aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa wakala wa nishati vijijini REA. Amemteua Dr. Erasmus Fabian Kipesha kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya elimu Tanzania. Kabla ya uteuzi huu Dr. Kipesha alikuwa mkurugenzi wa huduma za taasisi. Lakini pia amefanya uteuzi kwa upande wa wakuu wa wilaya. Ametengua uteuzi wa ndugu Hanafi Msabaha, mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini, na badala yake amemteua Bi Mwana Hamisi Mkunda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini. Kabla ya uteuzi huu Bi Mkunda aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Amemteua Dr. Steven Isaac Mwakajumilo kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Bi Mariam Chaurembo atapangiwa kazi nyingine. Na amemteua ndugu Hassan Bakari Nyange kuwa mkurugenzi au DED wa Mtwara TC. Kabla ya uteuzi huu ndugu Nyange alikuwa DAS wa wilaya ya Namtumbo, na aliyekuwa mkurugenzi DED wa wilaya ya Mtwara TC Kanal Emmanuel Mwaigebeko atapangiwa kazi nyingine. Ametengua uteuzi wa Bitatu Saidi Isike, mkurugenzi wa Mtwara DC, na kumteua ndugu Abeid Abeid Kafunda kuwa mkurugenzi wa Mtwara. Taarifa zaidi atakuja nayo hapa mwenzetu Shaban Maulid kwa uteuzi wa wote ambao wamehusika katika siku hii ya leo. Yeye Rais Samia Suluhu Hassan huwa anasema ni PDF ya Ikulu. Hongera sana kwa ambao wamepata nafasi, tutaendelea kufanya pamoja kama siku zote.
Na kauli mbiu inavyosema ya nchi kwamba kazi inaendelea.
Kazi iendelee kabisa.
Na sisi Hello Weekend hapa kazi inaendelea. Tunayo furaha sana kwa kuwa umetuchagua. Tunayo furaha sasa ya kukutambulisha wanajopo wengine ambao tunao kwa siku hii ya leo. Naomba tuanze kupiga makofi. Leo sio matatu, yafike 52.
I see.
Ehe, mnasemaje?
Leo yatakuwa ni makofi ya kwa heshima na taadhima kabisa.
Basi yawe matano. Yawe mangapi? Yawe matano.
Yawe matano.
Haya, mabibi na mabwana, naomba tupige makofi matano. 1, 2, 3, 4, 5. Na hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya Mr. and Mrs.
Mrs. Ngosengwa Mchome.
Karibuni sana. Tunayo furaha ya kuwa na nyie kwa siku hii ya leo. Kwa nini kipekee kabisa tupe wasifu?
Wasifu wa hawa wapendwa wetu pamoja na kwanza mtaalamu wetu hapo pembeni anaitwa Sara Ngonyani, mshauri wa masuala ya uhusiano na ndoa, lakini pia ni motivational speaker.
Huyu mwanajopo mwenyeji.
Yeah. Mwanajopo mwenyeji. Lakini kwa upande wa Ngosengwa Mchome pamoja na Bi Neterindwa Mchome, hawa ni wanandoa ambao wameishi kwenye ndoa kwa takriban miaka 52.
Tumeshamzoea kidogo.
Ni umri kibatari chao
Kibatari chao hakijazima kwa miaka 52. Huu ni mwenge wa uhuru. Haiwezekani. Huu ni mwenge wa uhuru. Ndio ambao huwa hauzimi.
Miaka 52 katika ndoa. Na katika mada yetu leo, ndoa ni furaha au maumivu? Wao watakuwa sehemu ya kutushirikisha hapa, lakini maswali ya vijana na nini na nini, mtaalamu sisi tutabanana naye hapa, lakini kwa upande wao
Na madam, tulipata maombi mengi sana. Jamani, tunamuomba tena Madam Sara aje.
Ndio.
Haya, huyu amekuja na hajaja peke yake, amekuja na baba na mama Mchome ambao hawa ndio wana notes ya kufanya kibatari chako kiwake kwa miaka zaidi ya 50.
Haya, huyu hapa.
Wao wamewasha kwa zaidi ya miaka 52. Leo tutapata nafasi ya kuchota hapa maarifa na kutafakari nao pamoja. Wewe namba yako ni 0763 80 97 70. Tuandikie ujumbe jamani hapa. Ehe, ndoa ni kisima cha furaha
Au ni kisima cha maumivu.
maumivu?
Na tunajadili haya kwa sababu tunafahamu kuna changamoto lukuki ambazo zinaikabili taasisi hii ya ndoa, taasisi takatifu na tukufu. Lakini kwa sasa changamoto ni lukuki, ni tele. Je, hatuna maarifa, hatuna ufundi, ama ni kiburi na yote tutapata kuangalia hapa, kwa sababu kunakuwa kuna maswali na pengine majibu ni kidogo sana. Lakini kwenye maisha tunakubaliana kuna wakati si kila makosa lazima uyafanye. Unaweza ukaangalizia kwa wengine wanafanyaje kisha ukasonga mbele. Ndio maana duniani tupo wengi, kuna wengine Mwenyezi Mungu amewajalia vitu, kwa hiyo unaangalizia kwa waliofanikiwa. Jamani,
Acha tupate past paper leo. Ehe, nyundo yetu ya kwanza inaanza kwa nani?
Nyundo kwanza tukukaribisheni, kisha tuko vizuri.
Asante sana.
Tuko vizuri, asante.
Asante sana.
Asante sana.
Tuko vizuri.
Miaka 52 hadi mmefanana.
Wamefanana sana. Nani ameenda kwa mwenzie sasa?
Sasa
Mama au baba?
naona wamefanana.
Mbona macho kama mama akachukua macho ya baba?
Sasa ningeona wakiwa vijana, ningejua nani amechukua nani.
Unaweza ukawa na archive. Huwezi kukaa miaka 52 afu ukawe hauna archive.
Na tutaangalia kwenye archive.
Archive ipo?
Sasa unajua
Mzee Mchome?
Ni
Ipo eh? Baadaye tutapata nafasi ya kuona.
kuna ile mesi mnakuwa vijana, unamwahidi kabisa binti au binti anakuahidi mimi tutakuwa wote na tutazeeka pamoja. Alafu baada ya miezi 6 hata hamjatambulishana kwa wazazi mnapoteana.
Imeisha.
Lakini sasa mzee Mchome alimaanisha tutazeeka pamoja.
Mzee wa kwanza kumaanisha, makofi kwake. Haya, karibu David, tupige nyundo yetu.
Asante sana. Na mada yetu kama inavyosema, ndoa ni furaha au maumivu. Kwanza tuifahamu taasisi ndoa, na hii kabla ya kwenda kwa mtaalamu tupate tafsiri kutoka kwenu ambao mmekuwa sehemu ya hii taasisi kwa miaka 52.
sawa.
Mzee Mchome.
Nakushukuru sana.
Ndio.
Kwanza kama unavyosema ndoa, maneno mnayosema ni dhahiri kwa sababu ndoa, mke na mume, ni kusudi la Mungu, sio la mwanadamu. Mungu ndiye aliweka kusudi ya hiyo ndoa. Sasa kama Mungu ameweka kusudi la ndoa, mke na mume waoane wawe kitu kimoja, haiwezekani ikawa na huzuni, ikawa si jambo la furaha. Kwa hiyo ndoa ni jambo la furaha maisha yote. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya Uadui wasiopenda ndoa, ndio maana unakuta wakati mwingine kunatokea mgogoro, lakini migogoro haitakiwi kuwepo kwa sababu ndoa ni kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu ni kwamba ndoa ile iishi wakati wote, ni kitu cha milele pia. Kwa hiyo mimi na mke wangu huyu, kwa sababu ni kusudi la Mungu, na ukisoma katika Biblia inakwambia mke mwema mtu hupewa na Mungu. Kwa hiyo inategemea unapataje mke. Kama mke mwema hupewa na Mungu, basi unabidi umuombe Mungu akupe huyo mke. Kwa hiyo sio kila mwanamke utakayemwangalia ni wa kwako. Wa kwako ni yule ambaye Mungu amekupangia. Na utampataje? Pale unapomtegemea Mungu utampata kwa misingi ile uliyoiweka. Misingi uliyoiweka ndio itakao kuongoza, uliyoiweka kwa kuongozwa na Mungu ndio itakao kufanya upate mke. Na ukimpata huyo ambaye amekupa Mungu ndiye wa milele.
Hapo hapo kwenye misingi. Mzee Mchome, wakati mnaanza safari yenu, uliiona ndoa yenu ikifika miaka 52 mbele, na ni misingi gani ambayo ilikuwa imetengenezwa hapo ya kuendesha hii ndoa kwa miaka 52?
Kwanza kabisa ili ujue hiyo ndoa ni ya miaka mingi, mnapoamua kuoana, pale mwanzo mnapoamua kuoana, utaona kabisa mwenzio na wewe mnakuwa kama ndugu tayari.
Kwa viashiria vipi?
Mapenzi,
Ndio.
mnapendana kama ndugu, sio kama watu wa kupita. Yaani unamuona mwenzio ni kama sehemu yako wewe. Jambo ambalo ni gumu sana sasa hivi kuliona kwa vijana wetu wa siku hizi kwa sababu ya tazama tazama mambo mengi. Lakini wewe muangalie mkeo kama ni wewe, ni sehemu yako wewe, kama vile mnavyozaliwa katika nyumba kaka na dada. Basi na mke ukishampenda na ukishaamua kwamba wewe ndio mkeo, mtamfanya kama ni sehemu yako wewe, ni sehemu yako wewe. Ukiumia anaumia yeye, akiumia unaumia na wewe.
Kwa hiyo hiyo ndio ambayo ilikuwa nguzo kuu.
Ndio ilikuwa nguzo kuu.
Hakuna tunaoongozwa kwa kudanganywa na hadi tunaziona hizo ndoa vibatari vinazima kama wanawake. Mama, tuambie, kwako wewe ulitumia vigezo gani? Ulitumia vitu gani ambavyo vilikuona kwamba huyu ndiye ambaye ninaweza nikafika naye hata miaka 10, 20 na hadi 52 hii upo naye hadi sasa? Maana sisi ndio tunaoongozwa kwa kudanganywa.
Asante. Nachotaka kukisema ni hiki kwamba tangu kwanza nilikuwa bado ni binti mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo mabinti wa sasa hawawezi wakanijia kwa lugha kwamba umepitwa na wakati na sasa tuko hivi na hivi. Mimi nimeolewa nikiwa bado binti mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo habari ya udogo hapo hamna sababu. Lakini misingi kama alivyosema ya kwamba Mungu huwa unajipanga tangu mwanzo wa maisha yako wewe mwenye binafsi.
Ndio.
Unacholenga wewe ni nini? Kwa hiyo kile unachokilenga katika maisha yako sio kubabaika babaika kwamba kila mwanamume anaweza kuwa mumeo. Hapana. Sio kila mwanamume aliyevaa suruali kwamba anaweza kuwa mumeo.
Wewe uligunduaje kama ni yeye huyu?
Niligundua kwa sababu ya ule utulivu ambao nilikuwa nao, nilichokilenga huko mbele kwamba nachohitaji Mungu nipe mume ambaye tutakwenda naye maisha yetu yote. Kama ambavyo Biblia inavyosema, kitakachokuja watenga ninyi ni kifo.
Kifo.
Kama utatengwa na kifo, ukibabaika babaika ukampata ambaye siye, huko hamtakwenda vizuri. Lakini Mungu akikupa yule ambaye ndiye, mtachukuliana, mtabebana, mtafika mahali ambapo pale mlipokusudia kufika.
Sasa ndiye unamjuaje?
Namjua kwa sababu ya sina haraka. Sina haraka. Mabinti wa sasa hivi mna haraka.
Miaka inaenda mama.
Hamna miaka kwenda. Uchumba wetu sisi peke yetu sisi ulichukua miaka hii Yaani kupima ule kile ninachokitaka mimi nikipate kwa uhakika napima.
Miwili.
Lakini mabinti wa sasa hivi sivyo. Mnaanza kujuana juana, unaanza
Si ni moyo, sio sisi, moyo ndo unakuwa umeshawapenda hawa, kumbe ni vibatari vinavyozima.
zinazima kwa sababu ya utulivu wa binti wa sasa. Mnakosa utulivu wa kukaa na kuangalia hii suruali na hii shati hii ndio yenyewe hii. Ule muda wa vipimo hamna. Vipimo vyenu ninyi sasa hivi, maana tunaviona.
Ndio.
Vipimo vyenu sisi
Tuchane tu.
mabinti wa sasa hivi mnakimbiza muda, mnawahi muda.
Leo siku ya
Wewe unangoja kupata mchumba upate mume. Sasa mwanaume upate mume mtakwenda naye maisha yenu yote mpaka kifo kitakapowatenganisha.
Mume.
Wewe iweje unatoka nyumbani kwa baba yako na mama yako, unakwenda unamwandalia chakula, unamfulia, unampikia, bado ni uchumba huo.
Ndio moyo
Moyo ushinde moyo.
umenisukuma, ndio baba amesema nimpende kama ninavyojipenda mimi. Kama mimi naweza kujipikia na kujifulia, kwa nini siende kumpikia yule kijana atakayenioa?
No. Kosa kubwa. Lazima uwe na utulivu. Msichana lazima, nilikuwa najipenda, ni wa thamani. Mimi ni wa thamani. Yaani sio mtu wa hivi hivi tu aje amenipenda penda kwa hiyo anipetipeti.
Ndio.
Napendana naye sana. Tena tutatoka tuende dukani, tufanye hivi turudi. Kila mtu anasambaa anakwenda nyumbani kwake, tutakutana kanisani, tutakutana. Lakini sio unipende pende alafu niende nyumbani kwako mimi kukupikia bado. Kuna wakati nitakapokuja kukupikia, kuna wakati nitakufulia, lakini sio wakati wa ovyo ovyo.
Mama, zama hizi ni ngumu. Tupe vigezo vitatu ambavyo ukasema mimi mume ambaye nitakaa naye mume wangu, mimi vigezo vyangu hivi ni vitatu. Wewe ulivitumia vigezo vipi?
Mimi nilivyovitumia vigezo vyangu,
Tuone notes ambazo mzee kama alizofaulu hapa. Na ukute na yeye hakuwa anazifahamu. Ulikuwa unazifahamu? Ngoja aziseme. Ehe.
Ngoja aseme sana.
cha kwanza, maongezi yetu ya faragha yapo, sio kwamba hizi zetu tulikuwa tuna faragha, tunayo faragha.
Ndio. Ndio.
Tutaenda mahali peupe peupe, tutaenda labda tulikuwa tunaenda wapi pale baharini pale pale tunakula upepo hivi pale, kuna mwingine anaweza kutusogelea pale, kuna faragha pale kweupe kabisa.
Hapana.
Kigezo namba 1, hanipeleki mimi nyumbani kwake, mimi tukawa faragha kwake huyu, hata siku hii
Sio wale wanaosingizia naumwa, njoo nipikie.
Naomba
Wanasingizia wanaumwa mama, huwezi amini
hakuna.
Messi, katika hilo naomba huo upepo wa miaka 52 iliyopita uheshimiwe.
hawa.
Huo upepo wa bahari huo ulipita na baraka
Kwa miaka 52.
Uheshimiwe upepo,
zake huo.
Chapi.
tunapiga tunaelezana vitu vyetu pale vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Namba 1 umepata
Ambaye anaheshimu faragha.
na faragha, hiyo faragha ipo
Na iwe ya uwazi.
ya uwazi.
Sio anayeniambia njoo uniletee panado getoni kwangu.
Panado naumwa leo siwezi
Naumwa.
Leta matunda.
kupumua, ile matunda nikoroge na nini, nafika hapo hapo unampeleka
Nikifika na shetani naye anafika hapo hapo.
Kijana anakuambia anaumwa.
unamfulia, naumwa, alafu mimi sasa wewe unipendi tena.
Haya, wewe kama ni nesi nenda.
Sasa ndo nimempenda baba amesema kabisa tupendane.
Kumpenda huko, kwani nikiwa pale mimi sikupendi jamani? Pale pale tulipo baharini tunakula pepo pale jamani, nakupenda tu, ukitaka nikukumbatie pale
Ndio.
Na upepo wenu.
na upepo wetu kweupe.
Asante. Ya pili.
Ya pili ambayo nilikuwa nimeweka hiyo ya kwamba sitakuja nyumbani kwako kuja kukupikia, hiyo namba 2, kwamba hata siku hii kukupikia.
Ndio. Alikuwa hahitaji, hademand.
Kama unataka kula jamani, si kwani vyakula si vipo mahali si tutanunua, tutakula, labda ukija kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa nakaa na kakaangu na ndugu zangu, nitakupikia nyumbani kwetu sisi. Labda kama inawezekana ukaja basi, kwa sababu wamesha kufahamu kweupe kabisa, unaweza nikakupikia. Wewe unataka ujue kwamba najua kupika? Kwa lazima nikapike kwako?
Lakini sio kwake.
Kwa nini nikakupikie kwako? Sije kwangu mimi nitapika, nitapakua, tutakula na wadogo zangu na utacheka na tunafurahi.
Kuanzia leo anayetaka nimpikie tunaenda kupika kwa Mama Mary. Ehe, ya mwisho.
Namba ya mwisho ni kwamba hata kama tutatoka na kusindikiza, si kusindikizi mimi mpaka nikakufikisha kwako. Tutafikishana tu mahali mahali tu, hata kama unataka tunywe soda, tunywe juisi, tunakunywa juisi na soda na tunaendelea kuongea, alafu tutaagana, rafiki yangu nenda nyumbani. Hey, nenda nyumbani.
Kwa hiyo hapa
Wewe si umenipa vigezo vitatu tayari.
na hivi mimi nikivijumuisha David nakutana na neno linaloitwa mipaka.
Ndio. Mipaka.
Kwa hiyo alimpata mwanaume anayeweza kuheshimu mipaka.
Ndio.
Sababu vitu unavyozungumza, upepo ili kuzuia.
Ndio. Na nilichokipata katika maelezo yao yote ya pamoja na yote ni namna ambavyo Mwenyezi Mungu anatawala au alivyokuwa akitawala safari yao.
Yote ni mipaka iko na choro hapa.
Na wakawa wanawaza kwamba sisi ndoa yetu itavunjwa na Mwenyezi Mungu. Siku hizi ndoa inavunjwa na simu.
Upepo wa simu.
Maandiko yamebadilika.
Mpaka kifo kitakapotutenganisha, ila mpaka message itakapotutenganisha siku hizi usipokaa vizuri.
Tunacheka lakini ni maumivu na pia ni masikitiko.
Ya kabisa.
Naomba mtaalamu azungumze wakati nazipitia hizi ujumbe wa watu hapa ili nije niusome. Naomba uweke nyundo kwa mtaalamu hapa.
Kabisa kwa mtaalamu, kwa trendi ambayo ipo na tulianza na wimbo wa Stamina akisemea ndoa akafanyeje, baadaye akashauri sio kwamba kwa sababu yeye mambo yamekwenda vile sio mtu asioe asifanyeje.
Ndio. Ndio.
Lakini huu ni wimbo ambao umekuwa faraja kwa vijana wengi ambao wapo kwenye ndoa.
Ndio.
Tukishuhudia ndoa nyingine zinakatika ndani ya wiki, wengine fungate, ndoa inakatikia fungate mwezi na watatuambia wakisikia ndoa imevunjika ndani ya mwezi, walani wanakuwa wanashangaa vipi kwa ambavyo wana miaka 52 ndani ya ndoa.
Ni kweli.
Utuambie, yani kwa kuzingatia hilo, ndoa ni furaha au ni maumivu?
Okay, asante sana David, asante Mercy.
Ndiyo. Ndiyo.
Na nichukue nafasi pia kuwapongeza baba na mama Mr.
Ndiyo.
Mchome.
Ndiyo.
Hongereni sana. Na ushuhuda wenu najua unaenda kuponya ndoa nyingi leo ambazo ziko kwenye changamoto. Mimi nianze kwa kusema kwanza, ndoa ni zaidi ya furaha.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna furaha na raha. Msingi au kiini cha ndoa ni raha. Furaha kila mtu anakuwa nayo, lakini iko raha ya pekee katika mahusiano ya ndoa ambayo huwezi kuyapata kwenye mahusiano mengine yoyote. Unaona? So haiishii tu kuwa furaha. Mimi na David tunaweza tukawa marafiki, naweza kuwa rafiki na Mercy, tunafurahiana. Lakini iko raha ambayo hauipati kwenye urafiki mwingine kama sio ndoa. Pamoja na kwamba uhalisia wa maisha ya sasa hivi imekuwa nini? Imekuwa maumivu kwa walio wengi, sio wote. Na niwashukuru pia kutuletea huu ushuhuda hapa kwamba inawezekana. Unaona? Sasa kwa nini inakuja hizi maumivu kama jamaa ameimba pale? Sasa wimbo wake alichotuonyesha mwanzoni na ushauri wa mwishoni, hii ya mwanzo ina nguvu zaidi kuliko alichomalizia kushauri. Ameshauri maneno, lakini alichokionyesha ni maisha aliyoyaishi.
Ndio.
Ndoa ni maisha. Alafu ndoa inajengwa, ndoa sio tukio. Sasa saizi wengi tunachukulia ndoa kama tukio. Tena linaanzia kwenye Facebook, WhatsApp, linaishia kwenye normal text message kwamba it is over. Na mtu anaweza akaondoka na begi lake akaacha kila kitu pale, hata kama ana deni anaweza akaacha na deni la kodi ya nyumba. Unashangaa tu mtu wiki haonekani, ndio kapotea hivyo. Sasa naweza nikazungumza kidogo kwamba kwa nini sasa kumekuwa na maumivu. Kwanza misingi ya ndoa. Wazazi hapa wamezungumza na sisi. Mr. Mchome amesema kwamba, hata mama amesema kwamba mpaka kwanza unacholenga. Nikisema ndoa inajengwa, tuchukulie nyumba. Nyumba inaanza na msingi, si ndio? Sasa msingi ulioanza, usiishie tu kwenye msingi. Inaweza ikawa umemwona Mercy, she is tall, cute, akiongea, smile yake, ule ndio kwa msingi wa wewe kuvutiwa na Mercy. Lakini bado kuna tofali za kuongeza hapo. Kwa hiyo kama msingi ilikuwa ni maumbile kimwili, si ndio? Yaani pale ndiko ambako jiwe lako la msingi ulikoliweka. Endelea kujenga, usiishie kwenye renta. Changamoto nyingi zinakuja kwa sababu kuna watu wameishia kwenye msingi. Kumbuka msingi na wenyewe usipouendeleza utachakaa. Kama msingi ulikuwa ni maumbile ya Mercy, tunakuwa kuna wakati Mercy atakuwa kibaby face kile hakitakuwepo tena.
Tutaonyeshwa picha za Mama Mchome alivyokuwa binti.
Ndiyo.
Tutaonyeshwa picha za Mama Mchome alivyokuwa binti.
Mzee kashatuambia hapa ana vitu vya kutuonyesha, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo kwanza ule msingi, kama msingi ulikuwa ni maumbile, si msingi mbaya, si kitu kibaya.
Kwa hiyo hamkatai sisi kuwapenda watu kwa muonekano.
Hapana. Mimi sikatai binafsi. Sikatai. Lakini kitu ambacho ninachokiona kwa walio wengi, wameishia kwenye msingi, hawajaongeza matofali kufika kwenye renta, kufunika, kufanya finishing.
Naongezaje tena wakati huyu ni yeye na mimi ni mimi?
Tumezungumza kuhusu ujenzi. Nizungumze tofali la msingi katika ndoa ni upendo.
Aha.
Lakini kuna watu leo kwenye vibubu vyao vya upendo hamna kitu. Vimeisha.
Kwa sababu kwenye ule msingi amesahau kwamba kama ulianza na msingi wa muonekano, jamani, kama ambavyo binadamu tunakuwa tunakomaa, hata upendo na wenyewe unatakiwa kukua na kukomaa.
Madam, upendo ni wa wawili. Wangu unakomaa, wake ndo unateketea, ni unapotea kabisa. Mimi nimeukomaza wangu, wake unapotea.
Ehe.
Kwa nini?
Sasa ndio maana tuko hapa kukumbushana na kuelimishana. Tukizungumza ukomavu wa mwanadamu una hatua nne. Kuna hatua ya kimwili, kiakili, kihisia na mahusiano, lakini kuna hatua ya kiroho.
Ndio.
Ndivyo pia upendo unatakiwa kukomaa katika hizo level. Kama nilikupenda kwa sababu ya muonekano, six packs, Davis, tall, is what, unaona? Ifike mahali kiakili, mazungumzo yetu, maamuzi yetu yani upendo usiishie tena kwamba nampenda Devi kwa muonekano. Kuna wakati nitamlisha vizuri, atatengeneza one pack, kitu ambacho sio kilichonifanya nimpende mwanzoni. Lakini kama Devi itafika mahali tunazungumza lugha moja. Sio yeye akizungumza ujenzi wa nyumba, mimi nazungumza nikanunue kijora kipya. Au mimi nazungumza baba tujenge watoto wanakuwa, yeye anasema anazungumza mambo ya piga moja baridi moja moto. Sio kama unanielewa. Ifike mahali sasa upendo usiishie tu kwenye baby I love you, hips sijui nini au six packs. Ifike mahali hapa kwenye kufikiri, kwenye kuzungumza. Sasa hapa ndipo urafiki unatakiwa ujengwe, kwa sababu wengi ndio hiyo mahusiano siku hizi ndio hiyo, asubuhi jioni ndoa.
Ndio.
Si ndio? Miezi 6, miezi 3, yani miezi 3 ile tu, wengine zile wiki za kutangaza tu, zile siku 21 za kisheria ndio zinazotufanya tusubiri. Unaona? Kwamba ingewezekana anatafuta asubuhi anaoa jioni. Lakini kwa sababu tumesema tunajenga, ndio huu ujenzi tunaendelea, kwa umetoka kwenye upendo sasa ule wa chochote kilichokufanya umpende. Ifike mahali sasa urafiki uwepo, ili ni tofali lingine. Na urafiki hauwezi kuja kama hamzungumzi lugha moja, kama hamuelewani. Na hapa niseme kidogo kwa sisi wanawake, kuna wakati tuna changamoto kwenye, kwa sababu wenzetu wanaume uwezo wao mkubwa upo hapa, lakini sisi Mungu ametupa uwezo mkubwa hapa kwenye moyo.
Kwenye moyo. Ndio maana tunadanganywa.
Sasa kuna wakati mwanaume akiwa anazungumza lugha yake alafu anaona kama hauelekei, anaanza kupotea nyumbani polepole. Alikuwa anarudi saa 12, ataanza kurudi saa 2, ataanza kurudi saa 4, ataanza kurudi saa 6. Hapo ujue urafiki
Asante.
unapotea.
Ndio.
Haya, naomba nisome ujumbe.
Nitaendelea.
Haya, twende kazi.
Tuwakumbushe una nafasi ya kushiriki na wewe hapa. Tupigie kwa njia ya WhatsApp video call 0763809770, 0763809770. Tupigie hapa kwa njia ya WhatsApp. Nina ujumbe hapa naomba niusome. Na huu ujumbe wa mwisho nitakaousoma David, bila shaka utaturejesha kwenye kwa Mr. and Mrs. Mchome, wao watueleze hapo kwao huwa inakuwaje wanapokutana na vile viunzi. Hawezi kuniambia miaka 52 ya kukuwa na viunzi.
Lazima
Vipo eh? Mama ameshasema uzuri wanawake huwa hatudanganyi. Mama ameshasema vipo. Hello weekend, naitwa Sonia Abdalla kutokea Morogoro, kiwanja cha ndege. Kwa upande wangu mimi naona kama ndoa ni nusu ya dini kwa sisi Waislamu, na kiukweli huleta sana maumivu kwa baadhi ya familia nyingi hapa duniani. Asante sana Sonia. Anasema ndoa ni furaha na si maumivu. Kwanza unaongeza familia, alafu unapunguza upweke. Ni vyema kusomana mapema ili ujue tabia za mwenzako na kuzipima. Mkielewana mtafurahia ndoa. Sisi Wahaya tunasema life is as you make it. Wahaya mnanitesa kwa Kiingereza. Haya, Mwalimu Severin Jeremia huyu anatueleza hivi kutoka Muleba. Anasema Ikengo Mwita Sigiria wa Serengeti Mara, kwangu mimi ndoa siku zote ni maumivu tu. Anasema isipokuwa wengi wanavumilia. Kumbe mnavumilia, mnateketea.
Wow.
Wao eh?
Sio sisi.
Asante, sio mzee Mchome.
Anasema siku inapita tu, wanavumilia ili siku zipite tu.
Asante.
Anasema kwa mfano tungekuwa tunasoma somo la ndoa na kuambia wengi wasingetoboa, hakuna mtu ambaye angepata cheti kwa somo hilo la ndoa. Ndugu mtangazaji, wanacho.
Cheti ungepata.
Asante. Miaka.
Anasema kwangu mimi ndoa haitabiriki jamani. Maana wanandoa unakuta kila mmoja ana mambo yake binafsi ambayo hataki mwenzake ayajue. Sasa mimi naona bado ndoa ni maumivu. Naitwa Peter Johannes kutoka Sirari.
Mtatuambia kina mama kama wanashirikishana au chake ni chako changu ni changu. Salary slip tunaijua. Naitwa Blasdius Gama wa Songea. Anasema ndoa yote yapo bwana, muda wa furaha upo na muda wa huzuni upo. Naitwa Fatma Juma au Mama Silas. Kiukweli ndoa ni maumivu, tena maumivu makali sana. Anasema kwa mimi sasa hivi hata sitamani tena ndoa yangu. Pole sana Fatma. Mtaalamu atatuambia ikifikia hivi changamoto ilikuwa ni wapi. Tunaona miaka 52 lakini tuna Fatma anasema hatamani tena.
Sawa sawa. Yeah.
Mimi nimemuelewa.
Na naomba tukumbuke ni Fatma.
Mama amuelewi. Mimi nimemuelewa. Haya, nimalizie na huyu anasema, nitaendelea, yani sio wa mwisho. Kwa hiyo unaweza kwenda kutuma ujumbe na ukapiga simu yako. Anasema yani ndoa kuna muda ni furaha sana, hasa hasa ikiwa mpya. Hapo furaha inakuwa furaha iliyoje. Lakini sasa mkishazoeana watu wanaanza kuonyesha makucha yao. Sasa hapo ndio maumivu yanapoanza, maana kuna watu wanakuwa na tabia ambayo inaumiza sana wenzake. Mimi naitwa Mama Amir kutoka Kimara. Asante sana Mama Amir, na hapo ndipo tupaangalie sasa. Mtushirikishe zile nyakati ambazo zilikuwa ngumu na mliwezaje kuzivuka, kwa sababu mama amesema zipo David.
Ya kabisa. Na hapo mzee sijui ni mzee au mama, mtatusaidia kwenye swala la katika ndoa, hata sisi ambao hatujaoa. Watu wanasema hii ndoa bado tu leo wanafurahi, ila wakishazoeana Yani swala la kuzoeana watu wanaweza wakakabiliana nayo vipi ili kila siku mtu amuone mpya na aendelee kumfurahia na upendo uendelee kuwa mkubwa?
Tuwape muda.
Kama nilivyosema awali kwamba ndoa ni kusudi la Mungu, na ndoa kusudi la Mungu, neno la Mungu linasema mume amepewa wajibu wake na mke amepewa wajibu wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mume unatakiwa kumpenda mkeo kama jinsi Mungu anavyotupenda sisi, na mke unatakiwa kumtii mmeo kama jinsi kanisa linavyomtii Mungu. Sasa mkifikia hapo, hakuna atakayetenda makosa, kwa sababu unampenda mke wako naye anakutii. Lakini tatizo la watu sasa hivi katika ndoa nyingi unakuta hayo hayapo, wanaishi kwa mazingira. Humpendi mke wako, na kama unampenda mke wako, ukimpenda kuna vitu vingi sana utakavyoonyesha. Utaangalia katika picha mtakazoziona, umetoka huko unakuja leo kidogo umemletea mwenzio kwa hiki, kesho unakuja unarudia leo unamwambia twende mahali fulani. Lakini mimi mmekaa tu mnaviziana kama watu ambao humpendi mkeo, kwa hiyo naye hawezi kukutii kama humpendi. Kwa hiyo katika ndoa lazima pawe na huo msingi wa upendo, kumpenda mke wako kuliko unavyojipenda hata wewe mwenyewe. Yes. Na ukimpenda naye ataonyesha upendo wa ajabu, kwa sababu atakuwa anakutii, naye atakuwa anakupenda kwa sababu umempenda. Hawezi hata urafiki, tunaunda marafiki kwa sababu watu wanapendana. Lakini ukiona mwenzio anakuna nini kidogo, unaona huyu tunaachana. Lakini kwa mke, kwa sababu ni wa siku zote, na hasa ambaye mkishakuwa na family, watoto, wale watoto wanataka upendo wa wazazi. Sasa wale wazazi msipokuwa na hicho utii na upendo ikaungana na watoto wakakiona, inakuwa ni. Kwa hiyo si kwamba katika ndoa misuguano haipo. Tumefika hapa, kuna wakati tuliwahi kupambana kidogo, haijawahi kutokea.
Mzee mbona amejua hapana.
Lakini
Eti mama utuambie, kwa sababu tunafahamu safari ya miaka 52 ni miaka mingi mno, ni umri wa mtu mzima huyo, anakaribia kustaafu kabisa. Mwingine anastaafu kwa hiari. Zipi zilikuwa pengine nyakati ngumu kwa kulinda pengine faragha ya familia, lakini yani kwamba kuna nyakati kulikuwa kuna ABCD na pengine yani, lakini tuliweza kuvuka hivi. Pengine wangekuwa ni vijana sie, bwana wewe rudi kwako, mimi na mimi naendelea.
Tungeshaondoka.
nitakwambia ukweli, wakati ulikuwa hapo katikati hapo,
Ndio. Ndio.
kuna tabia zilibadilika.
Ndio.
Kwa mfano kama mimi ile wakati namuoa huyu tulikuwa watulivu sana, wazuri, lakini hapo katikati hapo
Ndio.
ikawa kuna tabia zimeingia, kaanza kupiga vitu ambavyo haviruhusiwi.
Kwa upande wako?
Ah, okay.
Ukiwa kama mmekaa miaka mingapi hapo?
Hebu tusaidie pia kama ndio.
Miaka kama miaka mingi kidogo. Maana ukiangalia katika sisi kuadhimisha miaka 25 ya ndoa tuliadhimisha vizuri sana. Ilikuwa kubwa na ilisherehekewa sana.
Mwaka gani hiyo?
25 ilikuwa mwaka 96. Alafu tukakaa miaka 50, miaka miwili iliyopita tulisherehekea miaka 50. Ilikuwa kubwa nayo sana. Lakini hii miaka 50, miaka 25, baada ya miaka 25 hapo katikati hapo kuliingia tabia ambazo shetani aliingiza kwangu mimi. Nikawa kama mnywaji hivi, mlevi kidogo. Hiyo ikaniletea shida katika kupendana. Lakini baadaye nikagundua na nikarudi kwenye laini. Niliporudi kwenye laini tukawa tumependana kuliko hata zamani mpaka leo. Leo mwenzio akichelewa kazini, mwenzangu kachelewa wapi? Leo akichelewa, kwa sababu inarudi upya, kwa sababu na hasa kwa sababu hapo katikati tulifanya makosa, ili asije akarudia, tunaonyeka sana kirahisi. Kwa hiyo upendo katika ndoa ni muhimu sana, kutii na kutii pia kumtii Mungu katika hiyo. Lazima kumweka Mungu mbele.
Mama Mchome, kwa kuzingatia hiki alichokisema hapa mzee wetu Mchome kwamba katika ndoa kuna muda barabara inakuwa ni ya miba, pengine hata hutaki kumsikia mwenzako. Wewe ambaye pengine unakuwa hauko upande wa makosa, unawezaje kuwa, yani unawajibika vipi kumsaidia mwenzako, pengine usimpoteze, umrejeshe kundini na muendelee kuishi salama, ili hali nayo una maumivu, una kinyongo na nini, lakini unasema huyu mtu tumeishi miaka hiyo yote, hebu twende.
Kwanza kabisa nikipenda kuliweka vizuri, kuna lilisema pale kidogo kwamba ndoa ni, alisema ndoa ni maumivu, uvumilivu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndoa ni kupenda, yani ni sio kwamba eti tunaishi kwa kuvumiliana. Ndoa tunaishi kwa kupendana kwanza hapo. Yani
Hata akifanya ambayo wewe anakukwaza.
tunapendana tu kwa sababu usiache yani usikae na hayo maumivu muda mrefu yakakutesa yakakuletea nyongo. Unasamehe alafu mnasonga mbele.
Kwa sababu wa haya wanasema what doesn't kill you make you strong.
Oh, haya. Ambacho hakikuui kinakufanya kuwa imara zaidi.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Kwa sababu kwa hiyo itakufanya ndoa yako iwe sio unakaa kwa kuvumilia. Tunakaa kwa kupendana. Kwa nini? Kwa sababu tunasameheana, ukijua kwamba huyu ni mwanadamu ameghafilika, na jioni mnatengeneza sasa, mnaendelea mbele, kama sio leo basi, lakini msikae na hilo tatizo, ili ndoa yenu iwe sio ya maumivu, yani ya kuvumilia kwamba sasa nakalia watoto. Sisi
Wanaovumilia wako jela.
sasa mna watoto, tuna watoto watano kwenye ndoa yetu.
Ndio.
Sasa ningevumilia ingekuwa ni shida sana.
Ndio.
Lakini ni kupendana, sio kuvumilia ni kwa sababu ya hiyo shida nafanyaje, hapana. Na zaidi sana ni ile tunasema kumtanguliza Mungu, kwamba ukiwa na ile hofu ya Mungu ndani mwako, basi Mungu anakutia nguvu. Ni kweli kuna mapito, sio kwamba eti miaka 52 eti ni tambarare, sio kweli. Kuna maumivu, kuna msukosuko, kuna mawimbi tena wakati mwingine anapiga kweli kweli kabisa. Hapa kama vinakuwa vigumu, lakini Mungu anakurudisha tena kama alivyosema, mnarudi kwenye line, unaendelea kukaa kumwambia Mungu, hapa vipi, hapa mbona hapa inakuwa ngumu.
Asa, kuna ujumbe hapa David, unawasahau wanajopo.
Utupe notes kidogo. Messi, nataka atupe notes. Atupe notes kidogo. Pale ambapo kunakuwa kuna mawimbi, mmoja awe ni mume au mke, yani anawajibika vipi katika kusaidia pengine kutuliza hiyo dhoruba?
Kuituliza hiyo dhoruba ni lazima mmoja akubali kushuka.
Ndio.
Yani wote msipande pale juu mkagongania pale. Yani mkagongana pale juu itakuwa ngumu. Lazima mmoja akubali kuponewa. Yani katika nyewe wawili, mradi mmesha kubaliana na mna lengo la kuishi na kwenda mbele, lazima mmoja akubali. Kama ni baba au ni tu sasa mimi nafanyaje? Hata kama wenzio watamcheka, wanaume wenzio kwamba kakaliwa na mwanamke kafanywa hivi hivi, hayo hapo, kwa kubali. Lakini hasa sisi wamama lazima mabinti nawasema kabisa, na nakaa nao mara nyingi, kubali yani ukubali ile hali inayopita kwamba ni ya mpito, Itapita tu.
Nyingine hazipiti, zinaondoka hadi na uhai wetu, zinaondoka na mikono.
Ni kwa vile na wewe unaamua kupanda, ni kwa vile na wewe unaamua kupanda, mnagongana pale juu. Sasa unapopanda mkapigana pale juu, mkakutana hapo, vile vyuma vinakuwa
Cheche.
Kwa hiyo tuendelee tu kwa
vikali sana. Kwa hiyo lazima chuma
Cheche, chuma kimekutana na chuma.
alafu kwa nini wao wasishuke?
hapo, kwa sababu sasa hii unaona hiyo, umeiona hiyo, umeiona hiyo sana.
Kwa nini sisi ndio tuwe wa kushuka?
Asante sana.
Yaani
Messi, wewe kama uchukui notes ni wewe.
Mama wao unawatetea hawa. Utakuwa na watoto wa kiume nyumbani.
ninao na watoto Mungu amenijalia wa kiume na wa kike.
Ndio maana unawatetea wanaume.
Ndio.
Tena bahati nzuri
Watoto wako wa kike wao wanatamani tu wawe wanashuka tu.
na wameolewa wote, wako kwa waume zao hivi,
Ndio wakashuke.
Asante.
na wote wako kwa waume
Anasema
Na hapo Messi,
zao hivi. Na
asante.
kama hujasema ujumbe, nilikuwa hilo swali ambalo lingefaa.
Na muda unaisha pia David.
Ndio, tunakuja Messi. Ndio, utuambie kwenye watoto, wapo watoto wangapi na wa kiume wangapi na ni wa kike wangapi na big ambao wako nyumbani wangapi?
Kweli umeisha.
Tufahamu hapo.
nina watoto tuna watoto, Mungu ametujalia watoto watano.
Ndio.
Wa kiume watatu, wa kwanza na wa pili na watatu ni wa kiume.
Ndio.
Hawa wa mwisho wa nne ni wa kike na huyo watano ni wa kike.
Okay.
Na wote wako majumbani kwao wameolewa, tena kuolewa harusi kabisa, tuka send off, tukafanya vyote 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 vizuri.
Na unawaambia wakashuke.
Ni kwa neema tu. Ni neema tu.
Amina sana.
Na nawaeleza hata sasa kama ni kwa vile sijui kama wanasikiliza.
Amina. Ndio.
Ni lazima kushuka na kutulia. Usipande pale juu.
Mama, na hawa nao waanze kushuka sasa.
Ndio hiyo tunasema.
Tukutane tumeshuka wote.
Nasema hivi, tusibishe sasa isitokee yule wapo hata hawa wa kiume wananisikiliza wa kwangu wote nawaambia hivyo hivyo kwamba ukimkuta mke wako ndio yuko sana sana sana, nimesoma na sasa hivi kuna kusoma, ngoja ngoja, kuna kusoma sasa hivi wote mmesoma, wote mna madigrii, wote
Hapo sawa. Wote washuke tu.
Na masters.
si mna manini, mna vitu, mna vitu.
Kama ni Hello Weekend wote tunafanya.
Ehe, mna vitu, mna vitu, mna vitu. Na wakati mwingine mdada yuko zaidi.
Ndio.
Unaona yuko zaidi,
Ndio.
hata kubali. Kama sio neema ya Mungu hata kubali kwamba yeye ni mke. Lakini we hata kama uko wapi wapi wapi, we ni kubali kuwa mimi ni mama, mimi nalea watoto wangu
Asante.
Linda ndoa yenu.
na kutunza ndoa yako isipotee.
Asante. Asante sana mama. Haya, naomba nisome ujumbe hapa ili mshauri naye aje kuwa anahitimisha, manake wengi sana wanalalamika ni kwamba upendo unaisha. Sasa inakuwaje hadi upendo unaisha? Anasema mimi naona ndoa ni changamoto sana. Yaani tunaishi tu ili mradi siku ziende. Mimi naitwa Mama Luyana wa Tunduru.
No.
Unaona?
Pole.
Watu wanaishi tu ili siku ziende.
Pole.
Hello weekend, inakuwaje mtu mke anadharau hisia zako? Yaani una mchepuko wake pia anawasiliana na ex wake. Imekaaje hii? Hii ni topic na umetupa. David unasemaje? Mwenyekiti wa topic, si umeipokea?
Tumeipokea.
Kuwasiliana na ex, mama anauliza ex ni nani? Yule mpenzi wake wa
Haelewi.
Mama.
zamani. Yaani anaingia kwenye ndoa alafu anawasiliana na mpenzi wake wa zamani.
Ha.
Haya mambo zamani hayakuwepo.
Hii umetupa topic hii.
Umeona mama anastuka.
Kohari, mama anastuka.
Kwenye notes zake haimo hiyo.
Hayakuwepo, hayakuwepo.
Huyu Kohari wa Mbagala tutakuja kuijadili siku nyingine hii. Au unasemaje pia Mwanajopo?
Ni kweli, ni kweli.
Naomba niulizieni jamani hapo. Anasema unaona kabisa unaishi na mume wako lakini hana muda hata wa kuongea na wewe, mapenzi yameisha kabisa, hakushiki. Inakaaje hii? Mtaalamu naomba unisaidie.
Okay.
Mapenzi kuisha, naomba uje uconclude hapo. Tunasaidianaje hapa? Maisha ndoa anasema ni furaha mwanzoni, lakini hugeuka kuwa mwiba mkali sana. Anasema siku zinavyozidi kwenda, hasa maelewano yanapoanza kupungua katika ndoa, unakuta unapata cheti kwanza, mtihani unakuwa baadaye. Mimi ni Benson nikiwa Rungwe Mbeya. Anasema kwangu mimi ndoa ni maumivu, maana sifurahii tena hata mwezi mmoja bila maumivu haujawahi pita. Mpaka najuta jamani kuoa, natamani kumwacha, ila naonea huruma wanangu, hawezi kupata malezi bora jamani. Ila kiukweli ndoa acheni tu, tunavumilia mengi. Mimi naitwa Rich Joseph. Pole sana Rich, mtaalamu atatujuza hapa. Anasema hongereni sana ya Hello Weekend Messi na Wakarungu kwa kutuletea darasa zuri. Mimi nadhani kusomana sana kwa muda mrefu kunasaidia, walau miaka 2 hadi 3 itasaidia sana. Asante. Mlongo pande za Songea anasema changamoto ya ndoa kwenye zama za sasa jamani ni wanandoa kuingia kwenye ndoa pasipo kujuana. Haya, naomba mtaalamu, ujumbe ni watu wengi sana, kama tutapata nafasi ya kusoma baadaye tutasoma. Mtaalamu tusaidie kwa hawa wanaoona kama wanalalamika kama mapenzi yanafanya nini? Yana kwisha.
Isha.
Yanaisha.
Okay, nilizungumza hapo awali kwamba kuna watu vibubu vyao vya upendo vimeishiwa. Yaani tukisema upendo umeisha ni kwamba zile sababu za kumpenda mtu ndo anakuwa ameishiwa, kwamba sioni tena sababu ya kuendelea kukupenda. Kwanza nizungumze na Fatma, alisema kwamba mwanaume kama hampendi haonyeshi upendo. Mimi nizungumze na Fatma na nizungumze na wasichana wote kwa niaba.
Siku hizi kuna misingi fulani ya ndoa imekiukwa. Siku hizi wadada ndio tunawapenda wanaume na sio wanaume wanatupenda sisi.
Sasa unaupangiaje moyo? Madam.
Nakupa utaratibu, nakupa formula.
Hapo sawa, karibu.
Formula ni kwamba mwanaume akikupenda imeisha.
Wewe ukimpenda?
Yaani mwanaume akikupenda usilazimishe wewe kupenda, kwa sababu mwanamke ameumbiwa upendo ndani yake. Ndio maana kuna mtu anashangaa, mbona huyu alikuwa na Devi akawa anampenda, Devi akamwacha akawa na Juma akaendelea kumpenda. Wanawake mkoje? Sisi tumeumbiwa, tuna inbuilt.
Kwa hiyo tunaweza kumpenda yeyote.
Yani sisi yes, sisi tunaweza tukampenda as long as akatuonyesha upendo. Kuna kitu mzee amezungumza hapa, kitu cha msingi sana, kwamba usipompenda hata kutii.
Ndio.
Mwanamke ni kama mbalamwezi kwa before jua.
Kwa hiyo hapa mimi nilikuwa nahangaika na mama kushuka kufanya nini, akinipenda tu nitashuka.
Mume ni kama jua. Inakuja automatically.
Aha.
Yaani kama ambavyo unaona mwezi unapata mwanga kutoka kwenye jua, ndivyo ambavyo upendo wa mwanaume kwa mwanamke unamfanya mwanamke kuwa anavyopaswa kuwa mwanamke kama mke. Yaani ukimpenda, ukamhudumia, kutii sio shida, sio issue. Sasa mwanaume hapa kuna kitu nimezungumza hapa kuhusu chuma na chuma. Wanasema iron sharpens iron, wahaya hao. Umeona eh? Yaani mwanamke anavyokuwa, mwanaume ndiye anayesababisha, ndiye anayemtengeneza mke aweje. Kwa hiyo wadada, tuache kulazimisha wanaume kuwapenda, wanachoka. Yaani kama hajakupenda yeye, it doesn't take long, anakuchoka haraka. Lakini mwanaume akikupenda atafanya vyovyote vile kuhakikisha hakupotezi. Na kama unafuatilia statistics, wanawake ndio wanaovunja ndoa. Wanaoenda kuomba talaka ni wanawake. Kwa sababu sisi ndio mara nyingi, mara nyingine tumefanyaje? Tumelazimisha kule kumpenda mtu. Usilazimishe kumpenda mwanaume, acha yeye akupende.
Sasa kwa nini alikubali kama hakunipenda?
Mambo mengi siku hizi inawezekana kaona kuna hela, unafanya kazi hapa Azam, unalipwa vizuri. Mimi nakutana na hizo kesi kwamba tangu nimeacha kazi hanipendi tena, tangu nimeacha kumpa hela, yani upendo siuoni. Usimlazimishe mwanaume kukupenda, acha mwanaume akupende, mchezo unakuwa umeisha.
Kwa ni marufuku.
Usilazimishe. Naposema usilazimishe, inafika mahali yani wewe ndio una fund baby, wewe ndio outing zote wewe, mpaka mahali unalipa. Sio vibaya kulipa mahali, lakini usimlazimishe, yani acha yeye akupende. Yani hiyo ndio swala la msingi sana.
Ndio upendo hautaisha.
Anayetakiwa kupenda ni mwanaume, sisi upendo upo ndani.
Ndio. Asante.
Asante.
Yeah.
Mzee wangu mtuambie, kwa sababu nyie mmekaa kwenye ndoa kwa miaka 52. Mimi nasema kwa kweli hizo ni baraka na neema tele kweli kweli. Mnapaswa mtuandikie na kitabu tusome vijana wenu.
Na ile archive yetu usahau David.
Archive tutakuja kuangalia hapa. Mtusaidie. Hili swala la ndoa kuvunjika. Mnasikia ndoa imemaliza hata michango baada hatujasahau kama tulichanga. Mwezi mmoja, miezi 6, mwaka na nini. Ninyi mnaposikia hizo taarifa mkiwa wawili, mnakuwa mnazungumza nini?
Unajua sisi ni kitu kinachoumiza kwa sababu hawajui maana ya ndoa.
Ndiyo.
Basi ndoa maana yake ni watu wawili kuishi pamoja maisha yenu. Sasa mmefunga ndoa, haijamalizika muda tayari mnaambiwa imevunjika. Sasa wakati mwingine inatuumiza kwa sababu kwa nini ivunjike? Sasa ukija kufikiria, ukija kuitafuta sana kuchimba, ni kwamba hawa watu walikuwa wapendani, walivutwa na vitu fulani tu wakaoana kwa haraka haraka labda, au wakati mwingine hata kulazimishwa na watu wengine. Kuna wakati mwingine hata wazazi wanaweza kuhusika, ambia wanapangana, oa pale, yule yule atakuwa mkeo mzuri, mnakuja mnaoana, kumbe siye mkeo. Mke mwema mtu hupewa na Mungu, lakini wewe kujichukulia mwenyewe au kupewa na wanadamu, hamtadumu, hamtaishi. Si kitu watu wanachokielewa, lakini ni biblical kwamba mke mwema hupewa na Mungu, na ukishapewa, nakwambia mke mwema huijenga nyumba yake kwa mikono yake, na mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo anayevunja nyumba mara nyingi sio mume, ni mke.
Kama alivyosema mtaalamu hapa.
Yes, ni mke.
Kabisa.
Kwa hiyo mwanamke amepewa jukumu kubwa sana
Ana jukumu kubwa sana katika
Sana sana.
Jamani, afanye nini huyu wakati upendo wa mume wake umeisha? Kuna mwingine akasema hapa wana mtoto sasa hivi na mke wake kaenda kuoa mke wa pili.
na mume wake.
Mume wake kaenda kuoa mke wa pili.
yes, upendo wa mume unaisha pale unapoibiwa.
Kuna sababu.
Shetani anapoingiza ya kwake, ulikuwa unampenda mkeo vizuri, shetani akakuibia upendo. Sasa hapo ndio mwanamke, wewe mwanamume, sasa tunashangaa sasa, wewe mwanamume na wewe kwa nini ukakubali huu wizi, uibiwe upendo?
Sasa mbona hapo mnasema anayevunja ni mwanamke? Ni mwanaume, ina maana anaacha kumpenda mwanamke.
Sasa yule mwanamke ambaye inawezekana chanzo chake ndicho kilichoacha hayo mapenzi yakaibiwa.
Ndio, sasa atusaidie mama kwa sababu tunaye uzuri, tunaye hapa shahidi nambari 1 katika swala la kulinda ndoa kwa miaka 52 umeipigania, umeilinda.
Kabisa, kabisa.
Mwanamke jukumu lake liko wapi? So tumeona mwanamke ndiye amebeba mustakabali mkubwa wa ndoa ama familia yake. Majukumu yake hasa ni yapi katika hilo?
Majukumu yetu sisi wa mama, na mimi nasema kwa vile kama hivyo unavyosema nimepita.
Ndio.
Kabisa.
Majukumu ya mama, kwanza wewe peke yako ni mlinzi wa hiyo ndoa. Mama. Mama. Mabinti wanasahau huo wajibu kwamba binti usiende kwenye hiyo ndoa kwa ghafla ghafla tu kwa sababu ya sababu yoyote, kwamba kama mtaalamu ametufundisha ametueleza kitu kizuri sana hapa. Ujiendee tu, wewe unalenga nini? Unataka nini? Una kitu gani unachokiangalia? Ujue msingi. Yani unajua tulikuwa tunafundishwa hapa, mtaalamu amesema kitu kizuri sana. Ukiharibu msingi, hata kama ni nyumba. Nyumba usipokuwa na msingi, nyumba ni msingi. Kama msingi umelegalega, ile nyumba itakwenda, utakapokuja kuweka paa juu inashuka.
Asante.
Inashuka. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana.
Asante.
Na wale wasomaji wa Biblia anatueleza vizuri kabisa kwamba mwanamke mpumbavu anayevunja nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Kuna upumbavu ambao pia umejitokeza, na unakuwaje huo upumbavu? Maana yake ni nini? Sisi tumeambiwa huo upendo uko ndani. Ndio alichokuwa anatufundisha ni kitu cha ukweli kabisa. Upendo sisi uko ndani, ni asili yetu.
Ni asili kabisa.
Na ndio maana Biblia ikatokea vizuri kwamba sisi wewe ni mlinzi wa ndoa ya kwako. Sio kulinda kwa sasa watoto wa sasa hivi mnafuatilia, umfuatilia amekaa kona gani, amekwenda na nani.
Sisi ni ma FBI, sisi tunapekua simu. Si ndio ulinzi mama? Tumegeuka kuwa ma FBI wenyewe.
Au anapaswa kulindaje?
Unailinda ndoa kwa sababu yani vile anavyotoka kwenda kazini, vile anavyorudi kutoka kazini, wewe unamhendo vipi? Unamkea vipi pale? Yani unamjalije? Ili yani huduma yako ikoje?
Kumwombea pia.
Ili hata akiwa huko akipata kingine
Bea.
sio kama yani umshindi, umelinda, umeshika. Sasa binti zetu wa sasa hivi limetoka purukushani, maana zipo hizo purukushani, zipo. Unaanza kufungasha fungasha, unaondoka, mimi na mimi mamangu ana babangu ana uwezo tena tuna hiki na kile, unaanza kuvitaja vile vitu vya kwenu ulivyo wewe, kama vilikuwa mbona uliviacha ukaondoka kwenda kwa mume, vile vitu si unaanza kuvitaja, naondoka, nafungasha, unaondoka, naenda na mimi nasoma, na mimi sikatai kuwasoma tena, tunataka mabinti wasome sana. Unaanza kufungasha, una mlinzi gani wewe unaacha lindo?
Sasa hapo nimemuelewa mama.
Mlinzi unaacha lindo bure.
Kwa hiyo walinzi hatutakiwi kuacha lindo.
Acha lindo.
Baba ulituambia una zawadi ya kutuonyesha. Muda umekwisha kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Naomba tupate hii archive, tupate zile picha zetu David.
Tupate zile archive.
Ni nani?
Mlinzi gani wewe unaacha lindo mwanangu?
Kumbe tusiache lindo.
Usiache lindo, ng'ang'ana.
Na alitakiwa kutushinda.
Mlinzi unaishinda uliingia
Wewe ulienda JKT gani wewe unaacha
Sasa tunaishiwa
wapi?
lindo?
risasi.
Unaishiwaje? Unazijaza kila kukicha, unaijaza sana.
We. Mbinu za kivita hizo.
Ndio.
Basi.
Ukiachilia lindo umekwisha.
Ndio.
Yani ndio yale na talaka yangu, naenda kwa mama yangu na mama yangu na babangu kwanza wapo. Sijui na hiki naweza kujitegemea, naweza kusomesha hata watoto. Yani mabinti nyinyi
Sasa ni kama lindo linakuwa limenichoka, nikatafute tu lindo jingine.
hakuna. Aya, haimo hiyo.
Kweli?
Wewe si uliamua kwamba unakwenda kuwa mlinzi pale? Ndio hiyo tunasema msingi, unaenda bila kujua unachokifuata wewe.
Naenda kulinda nini?
Unaenda tu, yani unajiendea,
Lindo kumbe linakuzidi kabisa, lakini wewe unaenda hivyo hivyo.
haiwezekani. Haiwezekani nikakuza. Baba umebeba.
Tuna picha za harusi.
Jamani, chukua ya harusi moja tu bwana. Chukua ya
Tumuone mama alivyokuwa.
baba,
Alivyokuwa binti.
Chuo ya harusi tu bwana.
Tuone, tupate tu moja au mbili.
Muda hiyo. Hii.
Siku ya kuoana ilikuwa hii.
Hii ndio ya harusi.
Picha yao ya harusi tarehe 29 Agosti mwaka 1000.
Wow. Mbona mama alikuwa jamani? Alikuwa ni mdogo.
Hii hapa unaipata?
Basi.
Sasa hii sio kwenu, tulikuwa tumwangalie tulivyokuwa vijana huko.
Walivyokuwa vijana.
Alafu
Mpe tena David hapo.
Naomba na hiyo nionyeshe tulivyokuwa vijana.
Bakiza hapo baba, bakiza hapo hapo.
Haya.
Hapa nilikuwa mimi hapa najipenda na yeye anajipenda hapo.
Jamani,
David. Wow, jamani. Kumbe hivi viti ni vya kitambo.
Umeona?
Jamani, mama alikuwa binti.
Kwa hiyo watu walikuwa binti na wana mipaka yao. Wewe unaambiwa anaumwa tu, upo mlangoni, umekuwa nesi.
Sasa mimi sihitaji. Huyu hapa na alikuwa na mipaka yake.
Yes.
Asanteni sana.
Asanteni sana.
Tumefurahi sana jamani kwa kutushirikisha picha hizi.
Na hii hapa ni sherehe ya miaka 50 ya ndoa.
Miaka 50 ya ndoa.
Miaka 50 hiyo hapo.
Wow.
Ni vizuri mkiona.
Wow. Asanteni sana, asanteni sana. Tumefurahi kwa kweli kwa kutuonyesha na kutushirikisha katika safari yenu ambayo mmetushirikisha. Muda wetu sio rafiki, umeisha. Asanteni kwa nyote ambao mmetuma ujumbe, tumeona na tunawapenda sana. Neema, tumeona ujumbe wako. Wengi tumeona ujumbe wenu jamani, asanteni sana kwa ujumbe ambao mmetuma, lakini bila shaka tumepata somo. Na ambao mmeuliza maswali, yule wa ex, ile ni topic na tunaiweka kapuni. Endelea kusalia na sisi na tutakuja kuizungumza hapa. David, tuhitimishe.
Hakika tunashukuru sana.
Haya.
Tulikuwa naye hapa Mama Neterindwa Mchome ambaye ameishi kwa miaka 52 katika ndoa na anaendelea. Kila la heri tunakutakieni. Ngosengwe Mchome naye mzee wetu hapa, lakini Sara Ngonyani mshauri wa masuala ya uhusiano na ndoa. Asante.
Asanteni sana na wewe mwanajopo ambaye ulikuwa pamoja na sisi, tunakushukuru. Tunakuambia endelea kutazama UTV, endelea kutazama Hello Weekend, ni kwa ajili yako. Mimi ni Mercy, mwenzangu ni David Wakarungi.